Nataka unizike.
Eh?
Nataka unizike.
Mama, ah, nitakuja kufa mimi na mapresha. Nitakuja kuniua mimi. Haya mambo gani tena mimi napitia? Mbona siku zote nafanya, mbona hayatokei hivi mimi? Mama, mambo gani tena jamani, tena kama hivi jamani.
Nizike, nizike, nizike. Usinifu.
Mume wangu, mbona siku hizi sikuelewi? Kila ukirudi unatoka unaenda huku unarudi kule, yani sikuelewi, sina amani na wewe.
Mke wangu kiukweli siko sawa kabisa. Yaani akili yangu iko sawa kabisa, yaani nimevurugwa. Kwa hiyo naomba tu nivumilie tu mke wangu.
Mume wangu, unaenda unarudi usiku, nahangaika na maiki, maiki yenyewe haifanyi kazi.
Ni kweli mke wangu, hata hiyo maiki yenyewe unaizungumzia yeye bado inakuwa haipo katika standby ile yenyewe. Kwa hiyo haiwezi kuna nilii. Yaani hata sielewi nizungumzie kitu gani mke wangu.
Ah, mume wangu bwana, wewe umezidi mpaka mimi nishachoka. Kula uli na kuwekea chakula, ukija hapa nakikuta vile vile nilivyokiacha ndo kilivyo. Kweli mume wangu,
Mke wangu, muda ukifika mimi nitakuelezea tu. Kwa hiyo mimi naomba tu sasa hivi niache tu. Siko sawa kabisa mke wangu.
utaniambia kitu gani? Unachokificha kipi yani?
Vitu ambavyo vinanikuta katika akili yangu ni vikubwa mke wangu.
Wewe endelea kuficha ficha tu. Iko siku tutayajua hayo unayoyaficha.
Mke wangu, naomba niondoke. Sawa. Nikipata muda vizuri tutazungumza hili. Nitakwambia tu mke wangu.
Sawa, endelea.
Oh yeah.
Nizike.
Sasa mimi nakuzika wapi tena?
Nataka unizike.
Mingo, Mingo. Vipi ndugu yangu?
Ah, vipi sana ndugu yangu, una shida gani tena?
Ndugu yangu. Acha ndugu yangu.
Ha? Nimekuwa kama nimekuwa zombi ndugu yangu.
Kuna umetoka wapi? Twende kuongelea huko.
Sikuelewi.
Twende huko kwanza Mingo.
Oh yeah. Zinja kijana wa mjini.
Hivi ndugu yangu, eh? Hivi una shida gani? Kwa sababu nashindwa kukuelewa. Toka tumetoka huko hauniambii kitu chochote, naona ni mtu ambaye kuweuka. Sikuelewi shida ni nini?
Mingo, mimi kuna vitu vingi sana vinanichanganya sasa hivi. Yaani baada ya yule msichana kufa pale geto, tumemchukua tumeenda kumfukia, lakini bado mimi bado ananitokea kwenye maono yangu. Muda mwingine naenda chooni namuona, nikitoka chooni nikiingia ndani namkuta amesimama sehemu, yani ananiambia nizike. Nikitoka nikiingia ndani namkuta ananiambia nizike, sio umefanya nini na nizike. Yani nashindwa kuelewa kabisa ndugu yangu, yani ni kitu gani ambacho mimi nimekosea? Yani sielewi kabisa. Yaani ndugu yangu, yani hivi vitu vyote vinanitokea, yani mimi mpaka kichwa changu sasa hivi naona kabisa kimeshavuruga kabisa. Yani nashindwa kuelewa nifanyaje ndugu yangu.
Kama tumeweza kumzika yule mwanamke na bado naona maueue anakuambia nizike, kunawezekana kuna kitu hapa ndani yake.
Sasa hichi kitu wewe unaendelea kunificha mimi. Unajua mimi ni ndugu yako. Ukiendelea kunificha ficha haya mambo yataendelea kuwa makubwa na yataendelea kuwa mazito. Yaani ni bora tu unieleze ukweli. Labda nikuulize swali dogo tu. Yule mwanamke wewe umemuua?
Hamna ndugu yangu, hamna. Sijamuua. Yaani nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi baada ya kuichapa nimelizika. Yule mwanamke akaniambia ngoja nijipumzishe kidogo. Umeelewa? Na mimi pale nilikuwa nimepumzika naye. Tumepiga story nini fresh. Mwisho wa siku nimevaa namwambia toka nje. Nikakuchukulia bodaboda hapo tuondoke. Kila nikimwamsha haamki. Yaani kila nikimwamsha haamki kabisa, yupo kimya. Unaelewa sijui ndugu yangu. Mimi sijamuua. Sasa mimi namuaje? Naanzaje kuua ndugu? Mimi sijaua.
Hili ndugu yangu ni tatizo. Mimi nakwambia itafika siku utakuwa na kuweuka, umepita barabarani huko gari limekuja bu chali. Haya matatizo nayatengeneza mwenyewe. Kwa sababu nilishakwambia ndugu yangu, habari za kubadilisha badilisha wanawake achana nazo. Utakuja kupata matatizo ambayo matatizo yenyewe ndio haya yanatokea. Mtu kashafariki chumbani kwako, hujui yeye anapokaa ni wapi. Nimepambana. Mimi unajua mpaka nyumbani kwangu kulikuwa hapakaliki. Nakuwa na stress kwamba inakuwaje kesho na kesho kutwa tatizo likitokea hapa. Wewe unafikiri tatizo utakuta wewe mwenyewe? Mimi mwenyewe pia nimo katika hilo tatizo. Ushaanza wewe unaanza kusema unakutana naye sio nini na nini na nini. Angalia ndugu yangu, tuwe makini katika hili. Yaani kama umemuua kwa mikono yako, ni bora uniambie. Bwana ndugu yangu, ni kweli mimi mtu mimi nimemuua na sababu ya kumuua ABCD, ili tujue tunatafuta mambo gani mengine, tujue kama tunaenda kwa waganga, tujue kama tunaenda sijui wapi polisi tunajipeleka wenyewe, tujue kuliko kunificha hivyo.
Yaani ndugu yangu mimi ningekuwa kama nimeua, mimi ningekwambia kwamba ndugu yangu mimi nimetokea bahati mbaya nimeua. Lakini jana mimi naona kama yani maziwa yangu yalikuwa yana sumu. Yaani hata sielewi ndugu yangu. Hata sielewi.
Haya, kama maziwa na sumu sana ya kuongea.
Mingo, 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 Mingo. Najua unachokiwaza wewe na rafiki yako Zinja, matatizo mnayopitia mimi msaada wenu mkubwa, na kama uamini, tafuta shehe yoyote katika hii dunia atakujibu msaada ni mimi, na kama umebishi takiona cha moto.
Unachokiwaza wewe na rafiki yako, matatizo mnayopitia mimi ndio mkubwa. Na kama tafuta shehe yoyote dunia, atakujibu msaada na kama utakiona.
Bwana wewe nani? Mbona sikuelewi na umepitia wapi eh?
Usitake kunijua kwa haraka zaidi, lakini kama unabishi utakiona cha moto.
Usitake kunijua lakini cha moto.
Kwaheri Mingo, kwaheri Mingo.
Yaani ndugu yangu, huwezi amini kilichonitokea leo kaka. Unajua nilikuwa nimepumzika na mke wangu ndani. Sawa eh? Lakini kitu cha ajabu kijiusingizi kanipitia ghafla sha. Nikaota. Nimekaa zangu mwenyewe sehemu nimepumzika. Katokea binti moja mzuri.
Anataka mimi
Angalia sasa ushaanza mambo yako sasa. Yaani mimi nazungumza vitu vya msingi, unaanza kuzungumzia mapenzi hapa. Huu sio muda wa utani ndugu yangu. Hujui mimi nimetokewa na jambo gani, na ndio maana nimekufuata tuzungumze ili tujue tunafanya kitu gani. Sasa nisikilize. Alichoniambia yule mwanamke. Kaniambia nyinyi mna matatizo na mimi nina uwezo wa kuwasaidia matatizo yenu. Umeelewa?
hiyo story au ni nini?
Sio story wala sio movie. Mimi nikaona huyu mwanamke mimi simwamini. Nikamwambia kwanza wewe ni nani? Umetoka nchi gani? Si unaelewa eh? Kwa sababu sijaweza kumwamini ghafla ghafla. Lakini kaniambiaje, kama mimi uniamini, tafuta mganga, nenda. Alafu atakachokwambia utakuja kujua kabisa mimi nasema kweli au nasema uongo. Sio.
Alafu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Michezo usinichezee mimi. Alafu ndugu yangu fikiria wakati ambao mimi nipo nao sasa hivi. Sasa mambo gani unayaleta? Wewe mwenyewe nyakati zetu sasa hivi unazijua. Tukienda huku tunaye, tukienda huku tunaye, nizike nizike nizike. Alafu bado unaleta story tu ndugu yangu. Msichana gani leo hii wewe atokee tu aanze kusema oh, nataka nikusaidie, nataka nikusaidie.
Unajua ndugu yangu, sasa nikwambie kitu kimoja. Kuna muda mwingine huwezi kujua Mwenyezi Mungu atakakuletea nusura gani kwako. Sawa, umelala umeota ndoto umeambiwa usiende sehemu fulani. Kama ulikuwa na safari ukasikiliza kweli usiende, ukashangaa kuna gari imekuja imepata ajali. Kwa hiyo hata mimi huwezi kujua hichi kitu kilichokuja kimekuja kwa sababu gani. Maana mwenyewe pia sikuwa na imani kama ulivyokuwa na imani usipokuwa na imani wewe. Twende mimi na kakaangu mmoja hivi nishawasiliana naye. Inabidi tufike pale nyumbani kwake nijue, je, yule dada anasema kweli au asemi ukweli.
Joka wewe bwana mwamini.
Kifimbo. Kaka Kifimbo. Mimi tena na nani? Wewe unaanza kutishana sasa. Kaka Kifimbo. Kaka Kifimbo. Kaka Kifimbo. Unaona lala ndugu yangu. Unalala we mpaka saa hizi?
Aha. Ndugu Mingo,
Niambie kaka.
habari ya kupotea? Habari ya vijana? Salama, karibuni. Aisee, umepotea ndugu yangu.
Ndugu yangu bwana, tunaweza tena pilika pilika za hapa na pale tena.
Ndugu yangu, ndio nisahau kiasi hicho
Mimi siwezi kukusahau bwana kaka, ndio maana leo nimefika.
au mafanikio?
Kakaangu, mafanikio yatoke wapi kakaangu? Hali yetu ni kila siku tukijikuna tunatoka unga ndugu yangu. Matatizo tu kila kukicha matatizo. Nikasema ngoja nije kwa kakaangu, nije kwa baba yangu atanisaidia.
Karibu, karibu. Karibu, karibu.
Bwana, huyu rafiki yangu anaitwa Zinja. Sasa bwana kaka, yani kuna jambo kidogo linatutatiza. Huyu rafiki yangu bwana alikuwa na mwanamke. Lakini sasa mwanamke kaja nyumbani kwake. Mwisho wa siku mwanamke kafa ndani.
Aya.
Kwa hiyo mimi nikamshauri nikamwambiaje, hapo tutaenda polisi, tutafungwa, matatizo yatakuwa makubwa. Kwa hiyo tuchukue huu mwili usiku tukaufukie. Cha ajabu yule mtu anatokea tokea anatokea tokea mara nizike. Kila akitokea anasema nizike. Yaani kauli yake ni moja tu. Kila anapotokea analia, afu anasema nizike.
Hey.
Analia afu nizike.
Mingo, Mingo. Poleni sana.
Asante. Asante.
Kwa hiyo nyinyi mlijua mlizika?
Tumezika.
Naulizeni kwa mara nyingine, nyinyi mlijua mlizika?
Sisi tumezika, tumechukua mwili tukaenda tukafukia kwenye migomba.
Tunachukua kabisa tumepeta kwenye migomba kweli kabisa.
Mingo, Mingo, Mingo. Wataka kujua ukweli? Mingo hamjazika. Na nilikwambia hapa kilingeni kwangu Mingo, usipasahau. Sasa kwa vile ni rafiki yangu, nitawasaidia. Nyinyi mnasema mlizika? Mimi ndio mganga Kifimbo. Nisubirie.
Tena. Sasa vipi tena?
Tumechukua mwili tumeenda kuzika kule.
Mimi nashangaa sasa. Mimi simuelewi unajua.
Yaani
Beseni tena.
Sasa naomba muangalie kama mlizika. Kama mlizika. Naomba muangalie hapa. Ndicho mlichokizika. Mingo, unaona?
usimgomba huu.
Usimgomba huyu jamani.
Na ndicho mlichokizika.
Lakini sisi tumechukua mwili tumeenda kuzika kule kwenye migomba, hatujazika huu mgomba.
Na ndio maana nikasemaje, nitawasaidieni.
Yaani.
Zaidi ya hapo, kitakachokuja kuwatokeeni hamtakisahau ndani ya maisha yenu.
Makubwa jongo.
Hiki ndicho mlichokizika Mingo. Na Mingo, kwa sababu muda umekwenda, kuna sehemu naenda kutoa huduma.
Nitakupigia simu nikwambie kila kitu.
Ah, kaka bana kaka. Hebu sisi tumeona kabisa tumechukua mwili kabisa usiku, tumepeleka huko kwenye mipori. Alafu tena saa hizi tunaona tumebeba mgomba. Usi mgomba kabisa, alafu mgomba kabisa huu.
Kila kitu. Ondoeni shaka. Sawa kijana? Ondoeni shaka. Nitawasaidieni. Kama sio leo, kesho nitawapigieni simu. Si tumeelewana?
Ah, ndugu yangu naomba tusaidie. Yaani ndugu yangu tusaidie sana mganga kifimbo mwanangu. Naomba nisaidie.
Haina shida. Nitakupigieni simu, kila kitu kitakuwa sawa. Ondoeni wasiwasi. Sawa?
Sawa bana.
Haya Mingo.
Baadaye basi ndugu yangu.
Haya.
Ah, unitafuta bwana ndugu yangu.
Nitakutafuta usijali.
Ah, inshallah basi.
Haya.
Haya.
Basi kama vipi tumsubirie hapa hapa.
Ah, wewe msubirie vipi sasa hapa? Akatoka vipi mtu kakwambia na shughuli zake vipi bwana eh? Mbona kwa kwanza karibu mambo bwana? Tuondoke, mtu akwambia na shughuli zake, subiri atatupigia simu.
Lakini ningemsubiria hapa ingekuwa vizuri zaidi ndugu yangu.
Twende bwana. Cha mambo yako ajabu sasa hivi.
Zinja, kijana wa mjini, kwenye mitaa anakimbiza vichwa, mavazi ya bei, bastola kiunoni, wanawake kwake ni mchezo wa mtaa. Nizike, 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 usinifukie kama mnyama eh. Nizike, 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 roho yangu bado inalia eh. Hata mke wa bodaboda jirani akamjia kwa tabasamu laini, mapenzi ya siri machafu na tamaa, Zinja wajali moyo wake unakataa. Nizike, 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 nipe heshima kama maiti eh. Nizike, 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 usiniache kwenye mashaka eh.